Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neema ya ajabu kujua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Ni ahadi yake na ndivyo ilivyo. Amen. Haijalishi ni wapi tumepita, bado tunasema Yesu Kristo ni Bwana, bado yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu. Ninayesema nawe ni Mama El wa Jesus is the Way, na kukaribisha katika ibada hii, na kumbuka ya kwamba Mungu ametupa nafasi sisi kulisikia neno lake ni kwa neema tu. Uzima tulio nao ni kwa neema. Wengi walitamani lakini hawakuweza kupata. Sio kwamba sisi ni wema kuliko wao, bali Mungu ana makusudi makubwa na maisha yetu. Ukilijua hili utamshukuru Mungu, utamshukuru Mungu kwa nafasi, kila nafasi anayokupa kulisikia neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu li hai, na kumbuka neno la Mungu linatuponya na kututoa katika maangamizo yetu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 107. Utaona pale tunapomlilia Mungu, Mungu analituma neno lake lituponye na kututoa katika maangamizo yetu yote. Kwa hiyo ulipe uzito neno la Mungu. Wengi wanafikiri uponyaji uko kwenye maombi tu. Kumbuka Mungu yupo kulithibitisha hili neno kwa ishara na maajabu, ndivyo alivyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nakukaribisha sana. Kabla sijaanza ibada hii, ninapenda tu kutoa taarifa kwamba sauti yangu leo kidogo ina matatizo, nina maumivu kidogo, lakini Yesu ni Bwana. Ninaamini kabisa Roho wa Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu wetu anaweza. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakwenda kuomba, kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kufungua ibada hii. Baba, nasema asante. Asante Yesu kwa nafasi uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba yetu wa mbinguni, kwa maana wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Asante kwa uzima tulio nao, kwa maana Yesu Kristo wewe ndiwe uzima. Asante Yesu kwa nuru inayotuangazia, nuru yako Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wote katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nasi Mungu Baba wa mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, hatuna baba mwingine zaidi yako, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunakutazama wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Jina lako litukuzwe Yesu, jina lako liinuliwe, jina lako lilopita majina yote, jina lako lenye kutuokoa na kututoa kwenye maangamizo yetu yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekusanyika Bwana. Sante kwa maana uko katikati yetu Baba, tunakisogelea kiti chako cha neema kwa damu yako takatifu. Sante kwa kunisimamisha tena kama chombo chako kwa utukufu wako Bwana. E Mungu wangu na Baba yangu, kama kuhani wako na mtumishi wako na mtoto wako Bwana, ninaomba toba, ninaomba unisamee popote nilipokukosea Baba. Ninajua nimekosa kwa mawazo, maneno, matendo na kwa kuto kutimiza mapenzi yako. Ninaomba toba Mungu, ninaomba unisamee dhambi na uovu na makosa, na unioshe kwa damu yako takatifu, na unifinyange kwa damu yako Yesu, na unisimamishe katika kusudi lako kwa ajili ya utukufu wako Bwana, na unipe kugeuka kwa ajili ya utukufu wako Baba, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa kunitakasa kama kuhani wako Baba, nimesimama. Ninaomba Mungu rehema kwa ajili ya watoto wako wote katika kila kabila, jamaa na taifa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninatubu kwa ajili ya mama huyu, ninatubu kwa ajili ya baba huyu, ninatubu kwa ajili ya kijana huyu, ninatubu kwa ajili ya binti huyu, ninatubu kwa ajili ya watoto hawa, ninatubu kwa ajili ya wazee hawa Bwana, na familia zao na ndugu zao na jamaa zao na ukoo wao Bwana. Ninaomba toba Mungu, ninaomba msamaha popote walipokukosea Baba na kukuhuzunisha kwa jinsi yote ile Baba, uwasamee. Na ninaomba damu yako ya agano jipya ipate kuwatakasa, ipate kuwaosha mioyo yao, roho zao, nafsi zao. Na Mungu Baba, damu yako Yesu ipate kuwasimamisha tena katika kusudi lako. Ni kwako tu Mungu Baba kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Asante kwa msamaha huu Bwana. Tunakukimbilia we Baba, tusiaibike milele. Tunakukimbilia we Mungu Baba, tusiaibike milele. Nakushukuru Mungu kwa nafasi hii, nasema asante. Nakushukuru Bwana, nasema asante Baba. Tunainyunyizia damu ya Yesu ibada hii Bwana Yesu, ukafungue akili zetu tupate kuyaelewa maandiko yako Bwana. Baba, nakusihi neno lako ulilolikusudia Bwana likapige mbio pande zote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Na kila linapopita likapite katika damu ya Yesu. Ninamwaga na kunyunyiza damu ya Yesu kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, kwenye ardhi ya ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nikiamuru nguvu za giza, mapepo ya kuzimu, wakuu wa anga, wakuu wa giza, wafalme wa anga, shetani Lucifer na mawakala wako wote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hamna mamlaka juu ya ibada hii katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Ninaufunga ufalme wa giza na nguvu za giza na mamlaka zote za giza, ninaziseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninateka kwa damu ya Yesu Kristo wakuu wa anga hili, wakuu wa giza wote, wafalme wa anga, majeshi ya mapepo ya baba, mapepo ya chafu katika ulimwengu wa kiroho. Ninawafunga kwa damu ya Yesu na kuwaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye malango yote ya adui, namwaga damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu. Ninayashinda malango ya adui kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Ninaufunga uadui wote na kuweka chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Ninaseta mwana simba na joka, nge na nyoka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninaamuru kila fikra zipate kumtii Kristo sasa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na ninaangusha kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu na kila mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu ninaangusha kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hayatakuwa na mamlaka juu ya kusudi la Mungu alilolikusudia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, nalimwagia neno lako, damu yako ya agano la milele. Neno lako ni la uzima Bwana, limekuja na kututoa katika maangamizo yote yote. Asante kwa uponyaji Baba unaoambatana na neno hili Bwana Yesu. Baba, asante kwa maana unakwenda kusema na sisi sawa sawa na mapenzi yako kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana uliye mwalimu wa walimu, wewe ndiwe utufundishe na utusaidie kuyaelewa maandiko. Akili zetu Baba ukapate kuzifungua tuyaelewe maandiko Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi anaishi na kutawala milele yote. Nimeomba kwa imani na kupokea kwa imani, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu akubariki sana na akupe utulivu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwenda kusoma neno, tunakwenda kujifunza neno linalosema ya kwamba kama umeanguka ni heri ukasimama tena. Na ninayesema nawe ni Mama Eli wa Jesus is the Way. Mungu akupe utulivu kwa ajili ya utukufu wake. Kama umeanguka ni heri ukasimama tena. Kwanza kabisa neno hili ni la binafsi, yaani Mungu anasema na mtu binafsi. Kwa hiyo unapolisikia neno hili na moyo wako, kuna vitu kwenye moyo wako vikawa vinasema na wewe, yaani unasikia mabadiliko fulani, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maandiko yanasema ya kwamba unaposikia ni heri leo mkasikia na msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kwa hiyo ujumbe Mungu aliotupa ni kwamba kama umeanguka ni heri ukasimama tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na msisitizo wa somo hili, upate kusimama. Upate kusimama, usiishie chini, upate kusimama, uendelee na kutembea kwenye mikono ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka duniani tuko safarini. Amen. Tunaelekea kwa Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni. Na katika safari hii tupo katikati ya safari. Kuna wanaoanguka, kuna wanaochoka, kuna wanaosonga mbele. Kwa hiyo Mungu, nia ya Mungu sisi tufike. Amen. Na ndio maana kuna wakati unakata tamaa, Mungu analituma neno lake lipate kukuinua tena. Unakata tamaa, Mungu anawatuma watu wake wapate kukuombea. Na leo hii kama ulikuwa umeanguka, umemwacha Mungu, neno la Mungu linasema ni heri ukasimama tena. Na Mungu wangu afungue akili zako upate kuyaelewa maandiko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tufungue Waebrania 10 mstari wa 31. Waebrania 10 mstari wa 31, neno la Mungu linasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka katika mikono ya Mungu. Ni jambo la kutisha. Kwa hiyo binadamu anapotoka, anapochoropoka kwenye mikono ya Mungu na atoke, maandiko yanasema ni jambo la kutisha. Wapendwa wangu, tujue ya kwamba hili jambo linatisha. Kama Biblia inasema inatisha, Basi tujue linatisha kweli, ambapo kwa kipimo cha kibinadamu huwezi ukapima. Amen. Kwa hiyo mimi na wewe leo hii tutambue kuanguka na kutoka kwenye mikono ya Mungu kunatisha sana. Hii ni Waebrania 10 mstari wa 31. Na tukifungua Biblia zetu katika Waebrania 10 mstari wa 26 mpaka wa 29, neno la Mungu linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Neno la Mungu linasema tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi, yani neno lipo wazi ya kwamba ukishaipokea neema ya Mungu, Mungu amekuokoa, umesikia neno la Mungu, umeokoka, umetubu, umemrudia Bwana. Ukishaipokea neema ya Mungu, umemkubali Yesu, neno la Mungu linasema, alafu ukarudi ukawa unafanya dhambi makusudi. Acha dhambi za kutokukusudia. Neno la Mungu linasema maana tukifanya dhambi kusudi, yani unajua kabisa hichi ni kibaya, unaendelea kukifanya. Umeshahubiriwa kwamba hichi ni kibaya, unaendelea kukifanya. Neno la Mungu linasema ya kwamba tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, na ulishapokea neno la Mungu ambao ndio kweli, umeshaijua kweli kwamba nikifanya hivi ni kibaya, hakimpendezi Mungu. Neno la Mungu linasema ukiendelea kufanya kwa makusudi, haibaki tena dhabihu, hakuna tena sadaka ya kukusafisha kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu. Unaitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wanaoipinga kweli. Kwa hiyo ni kama unapingana na kweli ya Mungu, kwa sababu tayari kweli ya Mungu imekwisha kufikia, lakini wewe unasema hapana, mimi nafanya hivi. Yani unafanya makusudi. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Maandiko yanasema inakuwa haibaki tena sadaka kwa ajili ya kukusafisha, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha, kwa sababu umeidharau damu ya Yesu ya sadaka iliyokutakasa. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Mungu wetu atusaidie kuitunza hii neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni jambo la kutisha, yani unaishi huku unaitazamia hukumu. Tena sio hukumu ya mwanadamu, bora hata hukumu ya mwanadamu, hukumu ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kutisha sana. Na mstari wa 29 maandiko yanaendelea kusema, mwaonaje? Swali limeulizwa. Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa nayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kwa hiyo tunapookoka, tunapompokea Bwana Yesu, tunapojua kweli ya Mungu, tunapokubali kazi ya msalaba, tumesikia neno, tumelipokea kwa neema ya Mungu, tumelipokea, alafu tukaendelea kufanya dhambi kusudi, makusudi, makusudi. Unajua kabisa usengenyaji ni dhambi, bado unakaa na magrupu ya masengenyo. Unajua kabisa uzinifu ni dhambi, bado unazini. Unajua kabisa vitu unavyovifanya kwamba ni dhambi, lakini bado unaendelea huko. Neno la Mungu linasema ya kwamba, je, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu? Kwa hiyo unapofanya makusudi, dhambi za makusudi, baada ya kuijua kweli, acha hao ambao bado kweli haijawafikia. Wewe ambaye Mungu anasema na wewe ambaye umeshaijua kweli na bado unaendelea kufanya uovu, neno la Mungu linasema ya kwamba ni sawasawa unamkanyaga mwana wa Mungu na unaihesabu ya kwamba damu ile ya agano iliyomwagika pale msalabani iliyokutakasa kuwa ni kitu ovyo. Yaani unaidharau damu ya Yesu na unamfanyia jeuri Roho wa neema, Roho wa Mungu unamfanyia jeuri. Haya ni maandiko kutoka Waebrania 10 mstari wa 26 mpaka wa 29. Na Roho wa Mungu atufungue masikio yetu. Kama ulimjua Yesu, ukampokea, ukamkubali, ukaonja mpaka vipawa vya Mungu katikati ya safari, alafu katikati ya safari ukamwacha kwa sababu ya dunia hii inayopita au sababu nyingine yoyote ile, utambue leo wewe ni sawasawa na cha kwanza, mtu Aliyemkanyaga mwana wa Mungu. Cha pili, mtu ambaye anaihesabu, mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu. Cha kwanza ni mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu, yaani Yesu. Na cha pili ni unafananishwa na mtu ambaye ameihesabu damu ya agano ambayo ilimtakasa ni ovyo. Na cha tatu unafananishwa na mtu ambaye umemfanyia jeuri Roho wa neema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni maandiko yanayotisha sana, lakini ndivyo yalivyo, na Mungu atusaidie sana. Na Mungu Baba atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno haya yanatisha, na Mungu atusaidie, na Mungu amsaidie kila moja, na wewe Mungu ambaye anasema na wewe, kama ulianguka, Mungu akusaidie kusimama tena. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema katika Petro wa pili mstari wa mlango wa pili mstari wa 20. Tupo pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko, inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Narudia tena, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili, kuna kunaswa alafu kuna kushindwa. Ndio maana neno la Mungu linasema ni heri kama umeanguka usimame tena leo hii unapoisikia sauti hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu maandiko yanasema hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Mpendwa, kama kuna wakati uliyakimbia machafu na kumfuata Yesu, alafu ukarudi nyuma ukaanguka, na kibaya zaidi umebaki chini. Kwa sababu kuna kuanguka na kutambua kuwa umeanguka na kurudi kwa Baba, na kuna kuanguka na kuishia chini na kudharau kabisa ile neema ya Mungu ambao Mungu alikufunika nayo. Sasa maandiko yanasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Neno linasema usiposimama tena, hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko uliyokuwa nayo mwanzo. Amen. Na ndiyo maana katika ukisoma waraka wa pili wa Petro mlango wa pili mstari wa 21 na 22 pale ukiendelea, neno la Mungu linaendelea kusema kwamba maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha. Yaani umeijua njia ya haki, umeonja vipawa vya Mungu, umeonja neema ya Mungu imekufikia. Alafu umeiacha, unaiacha makusudi. Maandiko yanasema ni heri usingeijua. Kwa sababu maandiko yanaendelea kusema kwamba imetukia kwao ile mithali ya kweli kwamba mbwa ameyarudia matapiko yake. Kwa hiyo unafananishwa na mbwa aliyeyarudia matapiko yake mwenyewe. Na neno la Mungu linasema na kwamba na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Yaani Mungu alishakuosha, umerudi tena unagaagaa matopeni. Na mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe. Kwa hiyo kama umeanguka, ni heri ukasimama tena. Amen. Kabla hali yako ya kwanza haijawa, ile hali yako haijawa mbaya zaidi. Simama mpendwa, usiarudie tena matapishi, kwa sababu neema ya Mungu ilishakutoa huko. Usiidharau neema ya Mungu, na zaidi ya yote Mungu alishakuosha, usirudi tena kwenye matope. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho wa Mungu atusaidie sana. Unisikilize. Shetani hata siku moja hawezi kuwa rafiki yako. Haijalishi anakupa starehe ngapi, shetani hawezi kuwa rafiki wa mwanadamu.
kwa sababu tayari kuna uadui ulishawekwa katikati yetu sisi na shetani. Amen. Na ndio maana Yesu alisema kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima tele. Bali yeye Yesu alikuja ili awe na uzima tena, ili sisi tuwe na uzima tele, kisha tuwe nao tele. Amen. Kwa hiyo usimwache Yesu, ametuletea uzima, tusimwache Yesu. Neema ya Mungu itusaidie. Na kumbuka, shetani nia yake ni uangamie kabisa, ingawa mwanzo atakulaghai, lakini ujue nia yake ni hiyo, na mwishoni utayaona tu matunda ya shetani, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, imeandikwa, na karama ya Mungu ni uzima wa milele, imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kama ulimkimbilia Yesu akakufungua vifungo kisha ukamwacha, neno la Mungu linasema nini kwa wale ambao walimkimbilia Yesu, Yesu akawafungua vizuri tu vifungo, alafu kisha wakamwacha? Neno la Mungu linakuonya leo hii na kusema katika Mathayo 12 mstari wa 43 mpaka 45. Maandiko yanasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali akitafuta tafuta mahali pa kupumzika, asipate, halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata aiona hiyo nyumba tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo pepo mchafu anapomtoka mtu, neno la Mungu linasema anaenda huko anazunguka zunguka, anasema nitarudi kwenye ile nyumba yangu ile. Sasa akikukuta wewe huna Yesu, kwa sababu kuna wengine wanaombewa, wanapokea uponyaji vizuri, alafu wanamwacha yule ambaye amewaponya. Ni hasara, kwa sababu inasema kwamba anaenda kuwazoa wengine 7 walio waovu kuliko yule aliyekuwepo ndani yako mara ya kwanza. Alafu hali ya mtu yule, maandiko yanasema katika Mathayo 12:43 mpaka 45, hali ya mtu yule, hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo kama umemuomba Mungu au umeombewa na Mungu amekufungua kwa damu yake ya thamani, lakini wewe hutaki kukaa ndani yake, neno la Mungu linakuonya leo, yale maroho machafu yaliyotoka yanakuangalia kama maisha yako yanamtii Mungu au la. Yakikuta upo mchafu, yanazoa na mengine yanarudi nyumbani kwao kwenye huo. Kumbuka nyumba ni mwili wako, na hali yako ya mwisho inakuwa mbaya sana kuliko hali yako ya kwanza. Ndugu yangu mpendwa, usimwache Bwana Yesu aliyekuponya, aliyekufungua, shikamana naye. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shikamana naye. Kumkimbilia Mungu hakuna majuto. Kazi ya Mungu haina majuto. Lakini dunia hii imejaa majuto, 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 majuto ni mengi, mengi, mengi tumeyafanya huko nyuma ambayo ni ya kujutia tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa neema yake yenye kutuokoa na kututafuta. Tungali wachafu, bado Mungu anatutafuta na kutuosha katika damu yake na kutusimamisha katika neema yake. Namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tutaingia pia kwenye maombi. Kama ulikuwa umeanguka, tutaingia kwenye maombi ya toba, na nitasoma kwanza Isaya 1 mstari wa 18 mpaka wa 20. Maandiko yanasema nini? Isaya 1 mstari wa 18 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, asema Bwana. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanaendelea kusema kwamba kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi tunakula kwa kukubali na kulitii neno la Mungu. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, asema Bwana. Mungu anatutia moyo, yupo tayari kutusamehe, Anasema hata dhambi zetu zikiwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Na kama tutakubali. Kwa hiyo ni kukubali kwamba Mungu, mimi ninajua ni mkosefu, nimeanguka. Leo hii ninakuja kwako Baba, ninakurudia wewe, nimelikubali, ninakukubali, nimelikubali neno lako. Tukikubali na kuitii sauti ya Mungu tutakula mema ya nchi. Amen. Kwa hiyo kwa wewe ambaye neno hili limekugusa, Mungu amesema na wewe binafsi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usianze kufikiria fikiria wanadamu. Wanadamu hawana mbingu. Amen. Usianze kufikiria itakuwaje sasa na vile vigrupu ambavyo nimeshajiunga navyo. Hawana mbingu. Mwanadamu hana mbingu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaidi ya yote, mwanadamu siku zake ni kama majani tu, haijui hata kesho yake, lakini yupo Mungu anayejua kesho yako wewe. Amen. Anaujua umilele wako wewe, anaujua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa Mungu hakuna majuto. Heri yule anayemkimbilia, heri anayemtumaini Mungu, hataaibika milele. Kwa hiyo kumbuka, damu ya Yesu inatutakasa. Na neno la Mungu linasema unaporudi dhambini makusudi, unaidharau neema ya Mungu, unamkanyaga roho ya neema, unamkejeli roho ya neema, unamkanyaga mwana wa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unafananishwa na mtu ambaye anamkanyaga mwana wa Mungu, na unafananishwa na mtu ambaye ameihesabu damu ya agano ambayo ilimtakasa ni ovyo, na unafananishwa na mtu ambaye unamfanyia jeuri roho wa Mungu, roho wa neema. Ni mambo ya kutisha haya, ni mambo ya kutisha. Ni mambo ya kutisha. Mungu atusaidie. Tutaingia kwenye maombi. Tutaingia kwenye maombi. Tutaimba wimbo wa cha kutumaini sina. Kiukweli hatuna cha kutumaini ila ni damu yake Yesu tu. Na wala hatuna wema wa kutosha sisi, wala matendo yetu sio mema ya kutosha kutusafisha, kutuhesabia haki, bali ni damu ya Yesu tu. Amen. Kwa hiyo tunapoimba wimbo huu beti mmoja tu, tutafakari haya maneno. Amen. Tutafakari sana. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Imba kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Imba kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Kwako Yesu najileta, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Haleluya, kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tutakwenda kuomba sala hii, sala ya toba, na tunaposema amen, amini Mungu amekusamehe na usimame uendelee kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuombe. Utaakili kwa kinywa chako, kwa moyo mtu uamini, umeamini maneno ya Mungu, lakini neno la Mungu linasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Amen. Basi utasema, tutaomba.
Utaomba baada yangu mimi. Amen. Baba Mungu, kumbuka ni maombi yako binafsi, unamuomba Mungu. Uniombi mimi, unamuomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baba Mungu, ninakuja kwako kwa unyenyekevu. Nimelisikia neno lako. Nimetambua Baba ya kwamba mimi nimeanguka na nimeiacha njia yako ya uzima. Ninakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuja kwako kwa njia ya Bwana Yesu Kristo, mwanao mpendwa, aliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Bwana Yesu, ninakukimbilia tena. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu, ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba Baba unisafishe kwa damu yako ya agano jipya iliyomwagika msalabani. Nisamehe kwa kuyarudia matapishi yangu, na nisamehe kwa kurudi tena kugaagaa kwenye matope. Nisamehe kwa mimi kuliacha jina lako. Mimi ni mwana mpotevu Baba, ninarudi kwako Baba yangu wa mbinguni. Nilikuwa nimepotea na leo hii ninakuja kwako, nimeisikia sauti yako ikiniita tena. Ninakuomba Bwana Yesu, kwa huruma zako na upendo wako na neema yako iliyokuu, unisafishe nafsi yangu, unisafishe roho yangu, unisafishe moyo wangu, unisafishe mwili wangu, usafishe njia zangu na maisha yangu yote kwa damu yako takatifu ya agano jipya. Bwana Yesu, ninaufungua moyo wangu kwa upya na kinywa changu ninakuamini na kukukiri na kukufungulia mlango wa maisha yangu. Bwana Yesu, ingia ndani yangu. Ninaomba Bwana Yesu uzidi kuwa mfalme wangu, mwokozi wangu, mkombozi wangu. Bwana Yesu, wewe ndiwe njia ya uzima. Wewe ndiwe nuru ya maisha yangu. Ninakupenda Baba. Hata Petro alipokukana Bwana Yesu, ulimuuliza mara tatu kama anakupenda. Na mimi leo hii Bwana Yesu niulize swali lile lile ulilomuuliza Petro, na sasa ninajibu ya kwamba ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninaamini damu yako ilimwagika kwa ajili yangu, na ninaamini Mungu Baba alikufufua katika wafu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa wokovu wako ulioingia ndani yangu. Ninaomba unibatize kwa Roho wako Mtakatifu sasa, na unisaidie Bwana Yesu nidumu ndani ya neno lako, nidumu ndani yako Bwana, na unisaidie nilitimize kusudi lako Mungu Baba uliye hai, katika jina la Yesu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mungu Baba anisaidie kuishika njia yako, nisije nikaanguka, kwa utukufu wako Bwana. Bwana Yesu, ninaomba imani yangu isije ikashuka wala kutindika mpaka siku ile utakapokuja uikute imani yangu ikiwa thabiti kwa utukufu wako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nimeomba kwa jina lako Yesu. Ninaomba maombi haya yakawe kumbukumbu katika kiti chako cha neema na rehema. Ninahitaji rehema zako na neema yako mpaka mwisho wa safari yangu hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha haya katika jina la Yesu na kunisaidia kuomba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki, ubarikiwe sana. Hakika Mungu amekusamehe na wewe jisamehe. Amen. Jisamehe, usijihukumu. Usikubali shetani akuingizie kujihukumu ndani yako. Anza upya, songa mbele, simama.
Kumbuka maandiko ya Isaya tuliyoyasoma ya kwamba hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kiasi gani, Mungu ni wa rehema na neema, yeye anatusafisha. Damu ya Yesu ipo yenye kutusafisha. Yesu ambaye umemwamini na kumkiri ameingia katika maisha yako, amekusafisha kabisa na kukufanya mweupe kama theluji, na unahesabiwa haki na umepatanishwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matunda haya. Baba, nasema asante kwa maana hii ni kazi yako Bwana, unaikamilisha mwenyewe kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, na kushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako leo hii waliorudi kwako Bwana kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa maana mikono yako yenye alama katikati, ishara ya kutupenda sisi, imetupokea Bwana. Asante Yesu, neema yako yatosha Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, nakusihi kwa ajili ya mbegu hii, ninaifunika kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. Ninawazungushia watoto wako ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Mungu, ninaomba ukawalinde na kuwakinga na yule muovu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, ninaomba kusudi lako likatimie ndani yao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu zikashuke sasa ndani yao. Roho wa Mungu ingia ndani yao, Roho Mtakatifu ingia ndani yao, ukaifanye kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, ukalitimize kusudi lako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Wakapokee nguvu itokayo juu sasa, nguvu ya Roho wa Bwana. Sante Mungu kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana. Umesema katika neno lako, je, si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni atatupa Roho wake Mtakatifu sisi tumuombao. Baba, nakusihi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ukawape watoto wako, ukawajaze kwa mafuta yako Mfalme wa amani, ambaye ni Roho wako Mtakatifu. Baba, anasema asante kwa ajili ya ibada hii, ninaifunika kwa damu yako takatifu, na utupe neema ya kusimama tena katika neema yako, kujifunza na kujifunza kwa utukufu wako Bwana, na utusaidie Baba kuwa watendaji wa neno na si wasikiaji tu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mungu akubariki sana, na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kwa namba hizi: jumlisha 255 718 293144 na jumlisha 255 769 145925. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Songa mbele. Amen. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba mwenye haki huanguka hata mara saba, lakini akasimama tena akasonga mbele. Songa mbele, yatosha. Neema ya Mungu ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ubarikiwe sana. Amen.